Tukiangazia ndondi ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya ndondi Musa Benjamin amesisitiza kuwa kikosi chake kina uwezo wa kuandikisha matokeo bora kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo nchini Japan. Kikosi hicho kinachowajumuisha Nick Okoth, Elly Ajowi, Christine Ongare na Elizabeth Akinyi kwa sasa kiko kambini Kasarani kabla ya kuondoka kuelekea jijini Tokyo nchini Japan.
Baada ya kutoa nishani 13, dhahabu moja, fedha tano na shaba saba kwenye mashindano ya ndondi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Machi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya ndondi humu nchini Musa Benjamin ana imani kuwa kikosi chake kimejiandaa vilivyo kabla ya kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki mwaka huu jijini Tokyo, Japan. Kocha huyo aliwasifu mabondia wake na kusema wameonyesha weledi wao mazoezini licha ya changamoto za hapo awali. Musa amedokeza kuwa kwa sasa hakuna bondia aliyejeruhiwa. Timu hiyo inayowashirikisha Nick Okoth, Elly Ajowi, Elizabeth Akinyi na Christine Ongare ilibadilisha kambi ya mazoezi hadi katika uwanja wa Kasarani na kwa sasa wanaendelea kujinoa makali huku wakisubiri tarehe ya kuondoka kwenda Tokyo, Japan.
Tulikuwa na speed test, so nangoja matokeo kutoka kwa strength and conditioning coach Bwana Kim, kisha tuweze kuendelea na program yetu ya mazoezi. So mpaka sasa nasema tunaendelea vizuri, preparations zinaenda vizuri. Tumekuwa na changamoto kidogo kutokana na hili janga la COVID, mambo ya kwenda kufanya aerobic runs, hill sprints zimekuwa matatizo kidogo, lakini tunajimudu na yale ambao tunaweza kupata.
Na mpaka kuwa friendly na coach, unaona. Ukue kila saa yote saa ya mazoezi, taka kutangulia kuwa mbele pale, unaona. Wacha ukuwe kierere kwa mazoezi, ndio mission hiyo yangu hiyo mahali natumwa itakuwa successful.
Michezo ya Olimpiki mwaka huu itaanza tarehe 23 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti.